Ai, ni nini mbaya na nyinyi surely?
Sasa hizi ni gani tena?
Ai, kwa nini?
Si haki yetu hata imeimbwa sana. Si hata utuchapie kitu mpya.
Eh, bana, hiyo ni mainstream sana. Tupatie kitu mpya angalau kitu exclusive, kitu intentional to the cause.
Kitu hata Lola akisikia anasema, na hawa watu wame take time kucompose. Unaona kitu inaitwa premeditated action. Yes.
Niko na wimbo maguys.
Allah, Allah. Kijana, you are in the wrong career. Unafaa kuwa una run kitu inaitwa Kenya National Theatre.
Ama akuwe director wa YMCA.
Wewe sasa unaharibu. Wewe unaharibu. Wewe, wacha kijana tupatie muziki.
Atutandike na muziki.
Tandika kitu.
Mlikuanga scouts?
Scouts tena, kwani ni bendera tunapandisha nini?
Cheki. Kile ninasema mnarudia nyuma yangu, sawa sawa?
Sisi sio wa missionary. Sisi sio wa missionary. Hatufanyi kazi ya bure. Hatufanyi kazi ya bure. Pesa yetu sio ya kuchezea. Yetu sio ya kuchezea. Tusipolipwa tutatembea.
Energy guys, energy. Kuna mtu nyuma yangu, si ndio? Alola. Nakulola.
So, wewe ndio kiongozi wa mgomo?
Mimi? Hapana. Unajua hii mgomo ni ya kila mtu. Hata ni Suzy alikuwa anafaa kuongoza, ni venye saa wimbo yake inaboni kama nimshikilia. Ama just kona charge ya type C.
Hai, hata kama. This is not what I signed up for.
Hata mimi nikisign up for Twitter nilikuwa natafuta networking, lakini siku hizi hakuna difference ya Twitter na Kikopey.
Unamaanisha nini?
Roasting. Eh? Ile roasting iko Twitter. Ha, ni mbaya sana kushinda hata ile ya Kikopey.
Huko hata sio roasting pekee, cremation, hadi cremation.
What brings you here? I don't have all day.
Well, we need to do something before things get out of hand.
You know what to do when things get out of hand. Yani hujui?
I know.
You use the other hand. You have two hands, don't you?
I don't understand.
When things get out of one hand, you use the other hand to hold them together. Huh? I think I'm one of the most intelligent people on the face of the earth. Wow. I think I'm supposed to start motivational YouTube channel. Nitaita Maximize Your Potential. Yeah.
Dan, how many times have I bailed you out of jail now?
Eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6. By the way, tukianza kuhesabu hata tutaenda lunch.
Nani amekwambia tunaenda lunch?
Madam, hauko serious. Na umekuja kunitoa huko wakati nilikuwa kwa line ya breakfast alafu uniambie hakuna lunch, eh? Sasa si unaanza kunitesa.
Excuse me. Excuse me.
Eh?
Sorry. I seem to be missing a radio in my station.
Missing?
Yes. Na huyu is the primary suspect. Yeye ndio ameachiliwa saa hizi.
Ah, not again.
Not again. Wa. Lakini huwezi niita primary suspect, eh? I would rather you call me a secondary suspect because nimemaliza secondary na nimesoma hadi PhD na DVD. I would rather you call me a secondary suspect. Na mumeangalia hapo mnawekaga funguo za armory.
Umejuaje mahali tunawekanga fungu za amari? Na umejuaje ni za amari?
Dan!
Eh?
Ni wewe umebeba redio ya polisi?
Ni kama mimi nimebeba. Ni kama mimi, lakini madam, ilikuwa tu ni drill. Ndio hii.
Mzee, inaonekana bado hujapata adabu. Do you know I can arrest you again?
Ui.
Samahani, madam. I will make sure it doesn't happen again. I apologize on behalf of him.
Samahani madam, I may apologize on your behalf or even on my behalf. Na before uende, shika. Shika, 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 shika. Nilikuwa nimesahau, lakini si ni afadhali nikupatie tu saa hii.
Seriously? What else?
Hakuna kitu ingine. Hizo zingine nilijaribu kuchukua, hazikutoshea kwa mfuko. Wekeni vitu zinatoshea kwa mfuko tafadhali. Na ni mzuri by the way, eh?
Lakini afadhali mimi ni intern. Sasa nyinyi mnaendaga nyumbani mnasema mlikuwa kazi. Tulikuwa ofisini. Watu wa ofisi na hana mshahara.
Si afadhali hata sisi tuko na password ya wifi ya ofisi.
Sasa ufanye hivi, uchukue wifi kilo 1, uende utengenezee sukuma ukule jioni, sawa?
Ala, yani kijana amekuja miezi 2, amesoma katiba yote, ameexercise rights zake zote hadi freedom of speech.
Clearly, you guys don't seem like you're having a good morning, so I will not ask.
Hakuna haja.
I'll go straight to the point. The company is experiencing some financial difficulties at the moment.
Oh, really?
Excuse me?
Nothing.
So we are looking for possible avenues of raising cash with the resources that we have here, and I'm open for suggestions.
Si tuuze lori moja hapa nje, tulipe mshahara yetu, alafu hiyo story ishe.
Tafadhali mkitoa suggestions, tumia akili.
Tunaweza panua biashara yangu ya mandazi. Maybe we can start selling outside the office maybe.
Umekuwa ukiuza mandazi kwa ofisi? Who authorized that?
Nilikuwa nauliza ndio tuanze.
No such business is allowed in this organization. Sawa sawa. Sawa sawa.
Yes.
Next idea.
Bado tukiwa hapo kwa mandazi, eh? Sasa kama mtu alikuwa na deni kwa hiyo biashara ya mandazi yenye haijaanza, hiyo deni inaweza kuwa carried forward ama inaishia tu hapo?
Next idea.
I was thinking if tunaweza do away with extra cost ili tuone kama tunaweza save on our spending.
I'm listening.
Unajua kitu kama wifi si lazima for now. Maybe tu internet ya computer, but we can do away with wifi for now.
Unaona vile unprogressive thinking ni dangerous.
Buda, yani wivu tu ndio uko nayo. You just have a lot of jealousy. Umeona umalize career yangu ya TikTok na vile imeanza ku take off. Umeona tu? Uh-uh.
Mimi hata naona brain yako inafaa kudonatiwa kwa scientist afanye research. Kama wazazi wanaweza save pesa ya college ama wanaweza jibamba na hiyo do.
Sasa nikuulize, internet ya simu inasaidiaje kampuni?
Na TikTok?
Surprisingly, you have a good idea.
Thank you.
Actually, you're not as stupid as you look.
Oh my goodness, I'm having suicidal thoughts. I'm having suicidal.
Kiligawie kadhaa.
The only reason nimekutoa kwenye hiyo jela is because of my investments. You better have my money as agreed.
Ile story yako by the way ya investment, eh?
What?
Nimekumbuka. Unaona story ya bitcoins, eh? By the end of this month utakuwa na pesa zako za bitcoins.
Good. Because if I don't get my money by hiyo end month, utalala mahali umelala leo.
Huko nimesimama si kulala. Haki ya Mungu, nimesimama kama watchman. The only difference between me and the watchman is watchman analipwa, mimi sikulipwa. I should go back to the station niwaambie wanilipe. Hiyo kusimama sio wa kawaida. Eh? Kutesa mwananchi wa kawaida. Mimi kama mwananchi wa kawaida, jamaneni nimeteseka kusimama the whole night.
Good. You be sure to raise my money.
By the way, huko ndani nimepata jamaa mzuri sana ako na spare parts za gari. Spare parts original.
I'm not
Na kuna mwingine anauza kidney. Mimi nilikuwa naona tubadilishe hiyo kidney yako. Uko interested? Anauza very cheap sana. Eh?
Habari yako?
Yes, mzuri sana. Unataka kidney?
Hapana, nimesikia ukitaja bitcoins. Hii ndio ofisi?
Yes, bitcoins.
Wi-Fi is out of the way as for now. Any other things you guys would like to give up?
Our lives.
Haha, very funny. Inaonekana huko TikTok we ni comedian. Good. So if you guys have anything to add, you know where to find me.
Na ukumbuke kukata wifi immediately.
Yaani wewe kelele tu ndio shughuli yako ya kwanza, si ndio? Yaani ni kama ndi calling yako.
Yani hii kampuni hapana. The two most successful businesses kwa hii kampuni ndio zinafungwa.
Ngoja, biashara gani hizo?
Si TikTok na ya mandazi da.
Ah, yes. How are you, ladies and gentlemen? Mko sawa? Kwa nini mmekaa ni kama mmefiwa?
Wewe usitulete hizo stori zako hapa, na wewe ndio ulikuja hapa ukaharibu kila kitu.
My bad. Aki, ni makosa tu, makosa hufanyika. By mistake tu shetani analeta kimakosa. Kitu inafanyika. By the way, niko na idea.
Ah, we tuambie idea yako. Tumengoja sana utuambie hii idea yako. Unajua unaweza kuwa umeuza kampuni na hata mshahara yetu imekosa na kazi tumefutwa hapa.
Unajua nikisema niko na idea si lazima niwaambie by the way.
Kwani huyu ametoka wapi?
Sasa hii idea kuna mtu anajua mambo kuhusu bitcoins.
Nilijua tu. Hauwezi ongelea pesa kubwa kubwa. Kazi tu ni coins, coins, coins.
Wewe, coins, bitcoins si coins tu. Yaani shule ulienda tu kukula lunch.
Wachana, ni kama hivyo, bitcoins.
I think najua kidogo.
Wewe nyamaza. Ungekuwa unajua story ya Bitcoin. Ungekuwa ulishajengea wazazi wako nyumba kitambo sana.
Ni form gani ulikuwa nayo ya bitcoins?
Kuna investor fulani anataka kubaiwa bitcoins na sina idea ya hiyo biashara.
No, bitcoins are how much?
10.
Then what?
10 million.
Eh?
Mita 10.
Wangeci. Wangeci.
Yes.
Guy. Ũcio nĩ mũkonyoreja? Anyway, hata kama nimezeeka, sijazeeka kiasi hicho. Wazazi wako wako aje? Uliwajengea ama una invest on your looks?
Samahani, ni kama umeniconfuse na mtu mwingine.
Sijazeeka hivyo. Nenyi na Mwaniki. Si ulikuwa una date Mwaniki wangu?
Oh, Mama Mwaniki.
Ah, Mama Mwaniki, digithia. Ama ulikasirika kwa sababu Mwaniki alikuacha akaoa Afridhira?
Nini imekuleta huku?
Ah, nimekuja kununua mayai ya kienyeji. Uko nayo huko ndani?
Ai, Mama Mwaniki. Kwa nini unakuwa mkali hivyo?
Ni vile tu maswali yako inakaa ni kama ile ya askari. Anyway, ndio sababu Mwaniki alikuacha.
Ah, have a good day.
Na kwani umekasirika? Yaani hujuangi jokes? Sababu Mwaniki alikuacha. Alafu wewe naona vile ulipata kazi mzuri huku, hata huwezi kuja kutuambia huko ushago. Eh? Kazi huku ya kuuza bitcoins hata si tutajirike.
Bitcoins.
Ai, si hata uchanue Chege wenu aache kuuza miraa hapo kwa stage. Hao ni karibu na kanisa. Sisi tumeinuka, tumefurahi, tumefurahi, tumeimba, tumetoka kwa kanisa, tumefurahi, tumeinuliwa na roho. Alafu tunapata mayouth hapo na mayeng na mayeng. Wameinuka tu nayo na miraa. Waambie huyo Chege wenu hata ukitoroka, mwambie tutamuitia askari. Hatuwezi furahi.
You see why I don't think it's a good idea having Dan representing you? He's only making things worse.
If you didn't conduct bad business in the first place, we wouldn't be here. But here we are.
I'm looking into that. That's why I hired an assistant.
Well, two assistants are better than one. Aren't they, Max?
Yeah, you could be right, but then again, unafaa ujue, two wrongs don't make a right.
Dan is my responsibility. He will oversee my side of business.
Okay, if you say so.
How can I help you?
Are we dealing with bitcoins now?
Bitcoins?
Yes.
We do not deal with such.
Like I said, Dan is dealing with my side of business and Bitcoin happens to be one of them.
Dan?
Yes. He's been investing my money na in hizo vitu.
Now, all she needs is to wire the money and the transaction will be complete.
Ebu angalia kama hii itasaidia.
Oh yeah. You mean alikupea bank information yake yote?
Alinipe. No, mimi ni mtu anakuanga trustworthy sana.
Of course you are.
Who authorized the Bitcoin business here?
None of the above. Ni mimi. I'm the general manager.
I don't care. Give back the old lady's money. This instance.
Wa?
Wa?
Wa. Wa. Madam, wa.